Karibu sana, huu ni Mjadala. Mimi ni Samson Charles, kila siku za Jumanne, marudio Jumatano na Jumapili. Hapa ndani ya Mjadala huwa tunakutana katika masuala mbalimbali yale ya kitaifa na kadhalika. Toka wiki iliyopita na wiki hii, mjadala mkali wa bunge kuhusiana na bajeti kuu ya serikali unaendelea ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuna masuala muhimu ambayo tunayaangazia kama wananchi na wawakilishi kule bungeni wanajadili nini. Kimsingi hapa kwenye mjadala hii leo tukiangazia ni maeneo gani ya msingi ambayo wabunge wayakazanie ili kuendelea kupunguza makali ya maisha kwa wananchi, kuboresha maisha ya wananchi. Kazi ya bajeti, kazi ya serikali yoyote ile ni kuhakikisha wananchi wake wako katika hali nzuri ya kimaisha. Katika bajeti hii ambayo imesomwa ya takriban trilioni 44, serikali wabunge wayapokee vipi yale mapendekezo? Tunatarajia ndani ya wiki hii bunge itahitimisha hiyo bajeti na mara baada ya hapo itakuwa ni suala sasa la kupitisha vifungu kimoja kimoja kabla ya ile sheria ya fedha kuanza kufanya kazi moja kwa moja katika maeneo mbalimbali yaliyoko kwenye hiyo bajeti. Kujadili swala hili ndani ya studio hapa nipo na Eric Joseph Zaverio, huyu akiwa moja kwa moja ni mwakilishi wa vijana ambao moja kwa moja wakifuatilia bajeti. Halikadhalika yuko na Esther Thomas. Huyu Esther ni waziri kivuli wa fedha na uchumi. Kama ulivyosikia neno kivuli, ni waziri kivuli wa fedha na uchumi akitokea chama cha ACT Wazalendo. Halikadhalika nitakuwa na mchumi na mchambuzi wa masuala ya bajeti anaitwa Walter Nguma. Lakini tunakukaribisha vile vile mtazamaji hapo katika mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter na Instagram. Jina ni moja tu la East Africa TV. Kumbuka vile vile mjadala upo live kupitia YouTube channel yetu inaitwa East Africa TV. Karibuni sana.
Asante sana.
Yes, tunafurahi sana kuwa nanyi hapa tukiangazia hii budget. Labda moja kwa moja tuanze na Walter. Ni budget ambayo wewe uliimulika kwa kiasi gani, na kwa kufuatilia michango ya wabunge inayoendelea bungeni, unaona nini kinakwenda kutokea mbele?
Asante sana Sam. Ni kweli kwamba bajeti hii nimeifuatilia tokea awali, kutokea kila wizara ikiwa inaleta bajeti yake mpaka bajeti ambayo imesomwa na Waziri wa Fedha Dr. Mwigulu Nchemba. Ukiangalia bajeti hii kuna namna mbalimbali ambavyo unaweza ukawa unaitafsiri. Kwanza ni bajeti ambayo ina mwelekeo ule wa kutaka kuona kwamba inakwenda kukamilisha ile miradi ya kimkakati ambayo tayari imekwisha kuanza. Lakini jambo lingine katika bajeti hii ambalo unaweza kaliona ni kwamba ni bajeti ambayo inaakisi au inaangalia zaidi namna ya kuweza kuona kwamba sekta binafsi inakuwa na nguvu katika nchi yetu ya Tanzania. Maana yake ni kwamba wametengeneza bajeti ambayo angalau inaweza ikawavutia sana wawekezaji wengi kuja kuwekeza nchini, ukilinganisha na jinsi ambavyo pengine bajeti inaakisi maisha ya watu ndani ya taifa. Sijui unanielewa mambo mawili hayo. Kwamba imetizama zaidi yule mwekezaji anayekuja kuwekeza hapa, lakini yule ambaye yuko ndani ya nchi, mwekezaji yule ambaye yuko ndani ya nchi, yeye hajatizamwa sana kama yule ambaye anatoka nje kuja kuwekeza hapa. Kwa hiyo ni mambo ambayo ukiyatizama katika bajeti hii unaweza ukayaona, lakini kuna maeneo ambayo wameyagusa machache ambayo yanahusiana moja kwa moja na maisha ya watu. Kwa mfano kwenye masuala ya elimu, kwamba unaona kwamba kuna namna ambavyo wamegusa na kuweza kuona kwamba namna gani ambavyo wanaweza wakafanya mabadiliko ili angalau kuweza kufanya vijana wengi wa Kitanzania kuweza kupata ile elimu muhimu hususan elimu ya VETA, kumradhi, elimu ya VETA. Kwa hiyo kuna mchanganyiko wa mambo mbalimbali katika bajeti hii ukilinganisha na ile ya mwaka jana, na ndio maana unaona kwamba majadiliano mengi ya mwaka jana na mwaka huu yanatofautiana. Lakini jambo ambalo unaweza kuja kuliona pia katika bajeti hii, ukija kuangalia kuna maeneo ambayo kwa ujumla wake ukiyagusa umegusa uchumi wa Tanzania, umegusa kila engo ya Tanzania, umegusa kwenye huduma za afya, umegusa kwenye biashara, umegusa kwenye kilimo, umegusa kwenye kila nyanja. Nayo tunazungumzia sekta tunazungumzia kwenye upande wa mafuta. Kwamba tunaona serikali hivi sasa wameongeza tena fedha au kodi kwenye upande wa mafuta. Sasa kimantiki, Unapogusa upande wa mafuta, umegusa sekta zote za kiuchumi na sekta zote za kijamii, kwa sababu hata ambulance inayopeleka mgonjwa kutoka hospitali moja kwenda nyingine inatumia mafuta. Kwa hiyo kama tutakuwa tumeongeza mafuta, tumeongeza budget kwenye mafuta, maana yake ni kwamba moja kwa moja ni kwamba swala la kupambana na mfumuko wa bei litakuwa ni gumu sana kwa kipindi hiki cha budget tunachoenda kukianza. Maana yake ni kwamba watu wanasubiria waone bajeti ikishapita na wao pia waanze kupandisha tena bei. Achilia mbali kwamba bado mazingira ya mfumuko wa bei katika nchi bado hayajakaa vizuri, pamoja na kwamba tunaambiwa bado tuko ndani ya tarakimu moja, lakini hata hiyo tarakimu moja, je, hali ya uchumi wa mwananchi mmoja mmoja iko vipi ukilinganisha na pale ambapo mfumuko utatokea tena wa zaidi ya jinsi ambavyo iko hivi sasa. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni bajeti ambayo haiko direct moja kwa moja katika kusema kwamba inaweza ikabadilisha sana maisha ya watu. Tunazungumzia ile people's economy, uchumi wa mtu mmoja mmoja. Hautaweza kusema kwamba kwa mwaka ujao wa 2023-2024 kwamba maisha ya Watanzania yanaweza yakatengamaa. Nikisema kwamba yatatengamaa nitakuwa ninadanganya. Lakini vile vile ni bajeti ambayo unaweza kuona kwamba kwa kipindi kijacho cha mwaka 2023-2024 23-24 utaona kwamba tunaweza tukawa na ongezeko kubwa la wawekezaji wengi kutoka nje kuja kuwekeza ndani ya nchi yetu, kutokana na kwamba milango mingi imefunguliwa, lakini vile vile mazingira yameendelea kutengenezwa ya kuweza kufanya wawekezaji wengi kuweza kuona Tanzania ni kituo sahihi cha kufanya uwekezaji. Kwa hiyo ni mambo baadhi ambayo tunaweza nikayazungumza kwa sasa kuhusiana na budget.
Naam, akiwa ni Walter Nguma huyo mchumi na mtazamo wake kuhusiana na bajeti kwa ujumla. Nije kwa waziri kivuli wa fedha na uchumi kutoka chama cha ACT Wazalendo, Esther Akoth Thomas.
Ndio.
Ni bajeti ambayo umeiangazia vipi wewe kwa ujumla wake?
Kwa ujumla mi naweza nikasema hii budget ya 2023 2024 inaenda kuwa ni budget ya watu wachache, lakini kundi kubwa la Watanzania wengi linaenda kuachwa kwenye hali ngumu sana, kwa sababu ukitazamia wao wanafikiria kwamba kuwezesha wafanyabiashara wakubwa na investors wakubwa kuwafungulia milango na kuwalegezea kwenye kodi, tozo, ushuru, kila kitu itasaidia pia wananchi wa hali ya chini kuweza kufaidika na hicho ambacho wao wanakifikiria. Lakini kiuhalisia kabisa ukiangalia vitu ambavyo vimeachwa kwenye bajeti ya 2023/24 ni vitu ambavyo vinaenda kumuumiza Mtanzania ambaye tunaita wachakarikaji, kwa sababu moja kuu ni kwamba kuna tozo na kodi ambazo zimeachwa na tulikuwa tunazipigia kelele ziondolewe. Mfano mzuri kwenye hii kodi ya cashless, hizi mobile money transactions, na vile vile ukiangalia kodi nyingine ya mafuta hapo kama mwenzangu alivyoelezea. Lakini kikubwa zaidi kuna kodi nyingine ambayo imeanzishwa ya vifaa vya ujenzi kwenye masuala ya seruji. Sasa ukiangalia Mtanzania ambaye anapambana ili aweze kutengeneza maisha yake, angalau aje awe kuwa na nyumba ambayo ina star, tayari anakuwa ameshakabwa kwa yeye kwenda kujikwamua. Lakini pia ukitazama mlango mwingine, kuna wafanyabiashara wakubwa kama makampuni ya migodi yamepunguziwa kodi, alafu wale wa migodi wachimbaji wa madini wadogo wadogo wameongezewa. Sasa moja kwa moja unaona kwamba ni bajeti ambayo inapendelea watu ambao tayari ni well off, lakini inakandamiza watu ambao bado wanapambania maisha yao, na wanasahau kwamba hawa investors na hawa wafanyabiashara wakubwa wenyewe wanachoangalia ni ku maximize profit na sio kusaidia wananchi. Kwa hiyo hata kama mtu anakuja kuwekeza Tanzania, serikali inapaswa kufahamu kwamba mtu huyu anakuja kwa lengo la kupata faida na sio kwa lengo la kumsaidia Mtanzania. Japo wao wanafikiria kwamba uchumi wa trickle down economy utaenda kumsaidia Mtanzania kufaidika na huyu mtu mkubwa, lakini wanasahau hawa watu wakubwa ni wachache kuliko watu wengi ambao sio wakubwa. Kwa hiyo sisi tungependelea kwamba Uchumi ambao unatakiwa uangalie kwenye hii budget ya 2023 2024 uwe ni bottom up, kwamba wamwezeshe mtu wa chini aweze kuamka, at least aweze kufikia pale ambako wao wamemwona mtu mkubwa. Lakini vile vile hatukatazi au hatupingi wao kutengeneza mazingira mazuri kwa watu wakubwa na hawa big investors, lakini wasiwaache pia hawa watu wadogo nyuma. Hivi vitu lazima kuwe na balance, watu wote waje wakutane katikati. Lakini unapomuongezea maisha magumu Mtanzania ambaye in reality ndio ambaye anaweza kuja kuwa mteja wa yule investor, mwisho wa siku hata huyu investor unaweza ukamuua kwa njia nyingine, kwa sababu atakosa wateja ambao wako well kiuchumi na waweze kuweza kumudu bidhaa zake yeye ambazo anakuja kuuza kwake.
Asante kwa sasa. Hebu nije kwa Eric Zaverio ambaye ni mwakilishi wa vijana.
Ndio.
Toka bajeti imesomwa mpaka sasa hivi, unaweza ukatuambia nini kama kijana mchakarikaji, mhangaikaji, na unaona nini maisha mara baada ya bajeti endapo wiki hii bunge litaipitisha kama ilivyo?
Kama mwakilishi wa vijana, baada ya kutazama baadhi ya vipengele vya bajeti, kiujumla lazima nijiulize, je, bajeti inanigusaje kama kijana? Upande wetu wa vijana, je, imelenga sisi kutupeleka kwenye hatua ya maendeleo? Sasa ukiangalia vipengele vikubwa, kwa sababu bajeti lazima kwanza tuangalie vipengele vikubwa vya bajeti ni vipi. Vipengele vikubwa vya bajeti wamewekeza kwenye miradi ya mikakati ya muda mrefu ambayo inaendelea. Sasa hii miradi ya muda mrefu lazima kuna impact, kwa sababu tukiangalia upande wa vijana tunazungumzia ajira, yaani kilio cha vijana ni ajira. Hii miradi ya kimkakati inatoa matokeo ya muda mrefu. Baada ya muda mrefu inamaanisha vijana sio wapo kwa ajira hizi za muda mfupi. Sasa yale matokeo mazuri ili wayapate, bajeti haiwezi kumsaidia, kwa sababu miradi itakapoanza kufanya kazi ndipo tunategemea labda kuna vijana wanaweza kupata ajira za kudumu. Kwa hiyo mpaka hapo hujamgusa kijana. Lakini pia kitu kikubwa ambacho kinaonyesha kwamba bajeti imewekeza ni kwenye upande wa kilimo cha umwagiliaji. Sasa tunajiuliza ni vijana wangapi ambao wako kwenye sekta hiyo ya kilimo cha umwagiliaji? Kiujumla, hata tukifanya tathmini na hata na sensa zilizofanyika, ni asilimia ndogo sana ya vijana ambao wako kwenye hiyo sekta ya kilimo na umwagiliaji.
Mwagiliaji.
Kwa hiyo mpaka hapo kijana utakuwa hujamgusa. Lakini sasa sisi kama vijana kuna sera ya taifa ya maendeleo ya vijana. Ili tupime kama kweli bajeti inamgusa kijana, lazima tuangalie vipengele vilivyoko kwenye sera ya taifa ya maendeleo ya vijana. Je, bajeti imelenga vile vipengele? Hakuna uhusiano wowote ule kati ya vipengele vinavyomgusa kijana ambavyo vinatajwa na sera ya taifa ya maendeleo ya vijana na bajeti.
Kwa mfano nikikuuliza, vijana ambao wanatoka kidato cha 4 kwenda katika vyuo vya ufundi sasa hivi tunaona hawatalipa ada, lakini juu ya hilo wamepata fursa ya kupewa mikopo ya elimu kuanzia kidato cha 4 kwenda tu pale kwenye certificate.
Ndio. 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 Ndio.
Nadhani vijana hawajaguswa hapo.
Kijana unakuwa umemgusa kwenye asilimia ndogo, kwa sababu umemsaidia kwenye upande wa kitaaluma. Atasoma, atamaliza, atapata vyeti vyake. Lakini sasa lazima iwe ni bajeti ambayo tunaiweka kwenye matokeo zaidi. Kwa sababu tatizo moja ambalo linatukabili ni kwamba tuna mipango mizuri, tunapanga, lakini tunapokuja kwenye utekelezaji hapo ndipo tunakwama. Kwa sababu tunajua kwamba ukipanga, hiyo ni hatua ya kwanza. Usipotekeleza umeshindwa.
Walter, kwa mfano ukisikia pointi anazungumza hapa ambayo wabunge wanaipongeza serikali, vijana kuguswa katika hilo eneo la elimu, na wataalam nyewe mmekuwa mkipigia chapuo kwamba elimu imsaidie kijana ni ile ambayo masuala hayo ya ufundi. Kwa kijana hapa mwakilishi anasema imewagusa lakini katika eneo dogo. Unasemaje juu ya hili?
Kwanza kwenye hilo kwa kweli ni pongeze serikali kwamba angalau imeweza kutoa ada, kwa sababu vijana ambao wanakwamia ile kidato cha 4 ni wengi sana ukilinganisha na wale wanaopata nafasi ya kwenda kidato cha 5 na cha 6. Lakini pia ukiangalia hivi sasa dunia hivi sasa kuna aina ya watu ambao wanawahitaji.
Kwamba hawahitaji sana kupata watu ambao wana knowledge, wanahitaji zaidi watu ambao wana skills, wana ujuzi fulani, kwamba kama tunatengeneza bwawa la Mwalimu Nyerere hapa, tupate watu ambao wanaweza kuusuka ule mfumo wa umeme. Yani wanahitaji sio mtu ambaye ana tu ule ufahamu kwamba sijui volti inaanzia hapa inakwenda pale. Wanahitaji mtu mwenye ujuzi ambaye ana zile stadi kabisa ambazo anaweza akafanya. Sasa serikali kufanya hivyo kwa kweli ni swala ambalo ni la kuwapongeza sana, kwa sababu moja ya eneo ambalo elimu ya Tanzania inatolewa kwa vitendo ni VETA. VETA ndio sehemu ambayo utakuta kwamba kijana anapewa elimu kwa vitendo zaidi kuliko nadharia. Lakini ukiangalia anayekwenda form 5, anayekwenda form 6, bado anaendelea kupata elimu ya nadharia zaidi. Anapokwenda chuo kikuu ni wachache sana, labda ukutane na course tofauti tofauti, labda wanaosoma engineering na kadhalika, lakini wengi hizo sociology, sijui economics, sijui business administration, zote hizo unakuta kwamba ni elimu za nadharia. Ni wakati mwingine wanafika ambao wanasema ni elimu za kusadikika. Kwa hiyo unakuta kwamba mtu anatoka pale lakini bado still hana ujuzi wa kusema kwamba kuna kitu fulani ambacho ninaweza nikakifanya cha tofauti ukilinganisha na kijana wa VETA. Kijana wa VETA atatoka pale atajua kutengeneza gari. Kijana wa VETA atatoka pale atakuwa anajua kufunga wiring. Kijana wa VETA atatoka pale atajua namna ambavyo anaweza akatengeneza labda mashine za kilimo. Kijana wa VETA atatoka pale atakuwa anafahamu mambo mengi ya kufanya, na uwanda wa kuweza kujiajiri kwa kijana aliyetoka VETA ni mkubwa zaidi ukilinganisha na uwanda wa kijana aliyemaliza chuo kikuu, aliye mwenye degree ya sociology, hata masters ya sociology. Uwezo wake wa kujiajiri ni mdogo ukilinganisha na kijana ambaye ametoka pale VETA ana certificate labda ya mechanics. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba katika namna ya kuweza kuwasaidia vijana wa Tanzania kuweza kujiajiri, mojawapo ni kuwapeleka VETA. Mimi ingelikuwa ninamshauri rais leo, ingelikuwa pengine ningeweza kumwambia rais kidato cha 5 na cha 6 X, hawa 5 na 6 wanakwenda VETA.
Okay.
Kidato cha 5 na 6 kiwe ni VETA. Wakitoka hapo ndo waweze kwenda, kama kuna ambaye anataka kwenda chuo kikuu aende chuo kikuu.
Okay.
Angalau awe na ujuzi fulani. Awe na ujuzi fulani kwamba hata huyu kijana akiwa pale anasoma pale chuo kikuu, awe pengine na uwezo wa kuweza kusema kwamba na uwezo wa kuendesha saluni yangu, nina uwezo wa kuendesha labda gereji yangu, nina uwezo wa kuwa na kampuni ka kufanya engineering, cha kufanya labda masuala ya wiring, nina uwezo labda wa kuendesha gari, nina uwezo wa kufanya vitu kama hivyo. Angalau utakuwa umeweza kuwajengea wananchi hususan vijana ule ujasiri wa kusema sasa ngoja nikajiajiri. Lakini angalia, ukienda kwa mfano kwenye elimu ambayo hii ndio ilikuwa inapewa nafasi kubwa sana, ndio wanapewa mikopo, ndio wanapewa vitu vyote, unakuta kwamba ule uwezo na ujasiri wa kusema kwamba ngoja nikajiajiri hamna. Ndio maana kwamba anaweza kamaliza degree ya kwanza, akiomba kazi mara 5 mara 10 akaona kwamba hajapata, baba anamwambia apply masters, endelea kusoma masters huku ukiendelea kujaribu kuomba kazi. Ni tofauti na mtu ambaye ametoka VETA.
Okay, nitarejea kwako. Kwenye maoni yako kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii Twitter @EastAfricaTV, Chris, tumekuuliza mtazamaji kwamba ni maeneo gani ambayo wabunge watilie mkazo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba maisha ya watu kiuchumi yanaboreka. Chris Mapunda anasema ile shilingi 100 kwenye mafuta akimaanisha kwamba iondolewe, maana ni chanzo cha bidhaa zingine kupanda bei kutokana na gharama za usafiri. Yusufu Mbelwa akisema unajua aliyeshiba hamjui mwenye njaa. Vipengele ni vingi sana kwenye bajeti kuu ya serikali na hili ni tatizo kubwa kwa wananchi, hatushirikishwi katika maamuzi yanayofanywa na serikali. Yaani mambo mengi mno. Kwa mfano upande wa miamala ya kutoa fedha kuna kitu kama VAT. James Jamba anasema wewe Mtanzania, kutoa maoni ama kutoyatoa kwa bunge hakubadili chochote, kitapitishwa na bunge kwa kishindo kile watu wachache serikali wameamua. Our parliament is perfect image of who Tanzanians are. Hiyo ni kwa mujibu wake alivyoandika. Kwa mujibu wake kwenye maoni yake ameweka hapo na Kiingereza, siwezi nikakitafsiri kwa sasa hivi. Unahisi mwananchi ana huyu James Jamba hapo kwenye Twitter Ana hoja ya msingi akisema kwamba hata ukitoa maoni yako hayabadili kitu chochote. Ndugu yangu Eric.
Huyo mwananchi kweli mawazo yako yanaweza yakawa yako sahihi, kwa sababu sisi tulioko nje ya mfumo huku tunaweza tukawa na mawazo mazuri ambayo serikali labda ikienda kuyatekeleza yanaweza yakasaidia kwenye hatua mojawapo ya maendeleo ya taifa yetu. Lakini sasa sisi tunaweza tukatoa maoni, bado hatuko kwenye yale madaraka ya kufanya maamuzi. Kwa hiyo kama uko kwenye hatua ya kufanya maamuzi, inamaanisha unaweza ukatoa maoni hayatasaidia.
Kwa mfano wewe, maoni ambayo ungetoa kwenye hii budget yafanyiwe kazi, bunge wakisema Dr.
Ndio.
Tulia pale akusikiliza, msikilize Eric Joseph Zaverio, mwakilishi wa vijana anazungumza.
Ndio.
Jamani, yale bila kuyajadili tuingize moja kwa moja hii bajeti ipite. Utatoa maoni gani?
Maoni ya kwanza, hiyo shilingi 100 lazima niizungumzie kwa sababu kwenye mafuta.
Shilingi 100 kwenye
Ukiangalia mafuta kuna kodi takriban kama 22 hivi. Alafu sasa bunge linaongezea hiyo shilingi 100, inamaanisha hiyo inazidi kutuathiri zaidi. Hapa tuna mchumi anaweza akazungumzia ule mnyororo wa thamani kwamba kiasi kidogo kama hicho unachokiongeza kwenye mafuta kinaathiri mtu aliyeko chini mpaka wa juu. Ndio.
Esther, unadhani hii bajeti ni nzuri sana lakini kasoro yake kubwa labda ni kwenye ile tozo iliyoko pale kwenye mafuta na barabara tu
Hapana, mi kwa ujumla naweza nikasema hii budget sio nzuri.
yote, hata wanafunzi kupewa mikopo ya form 4, kuwezeshwa.
Hata kwenye hiyo nyanja ya wanafunzi kuna magepu mengi sana.
Hebu nitajie uzuri unaouona wewe hata walau kwenye bajeti.
Uzuri na uona kwenye budget ya hii ni ile tu kwamba fikra ya serikali inawaza kutengeneza uchumi wa nchi, lakini uchumi wa nchi ambao unawazwa na serikali haugusi wananchi wenyewe. Yaani wana fikra nzuri, lakini ni fikra ambayo is not valuable kwa wananchi.
Kwa mfano, wewe ni waziri wa fedha, tungezungumza leo ACT Wazalendo ingekuwa ina serikali, wewe ndo ungesoma bajeti ya serikali, ungekaa na wizara yako pale, ungekuwa ndo Dr. Mwigulu Nchemba. Ungetafuta chanzo kipi cha mapato ukiacha mafuta uweze kutimiza, kwa sababu hii bajeti takriban 70.7% ni fedha za ndani, 12% ni mikopo kutoka nje, misaada. Tukiondoa mafuta ili upate trilioni 44.38 mpaka 39, ungekomaa na chanzo kipi cha mapato ambacho watu wasingelalamika?
Kwa kweli Tanzania tuna utajiri mkubwa sana. Lakini niseme tu hatujawaweka watu tulionao kama moja ya utajiri tulionao. Nikimaanisha kwamba tunawategemea watu watupe kodi, watupe na ushuru, lakini hatujawa include kwenye rasilimali tulizonazo. Kujibu swali lako, vyanzo vingi tunavyo vya mapato ndio, na ambao watatakiwa walipe hivyo hayo mapato ni wananchi. Lakini kwangu mimi ningeangalia hivyo vyanzo vya mapato ni kwa asilimia ngapi mwananchi anaweza kulipa na sio kumnyonya. Vyanzo vyote vya mapato viko sahihi, lakini asilimia iliyowekwa ya mwananchi kulipa ndio tatizo. Nikizungumzia kwamba ukisema kwamba unachukua ile shilingi 100 ya mafuta pasipo kumfikiria kwamba huyu unayechukua shilingi 100 yake umemwekea kodi nyingine ya chombo chake. Sijui unanielewa. Yaani kwa mfano tu bodaboda, unachukua shilingi 100 yake kwenye mafuta na bado umemwekea kodi alipe shilingi 65,000 ya chombo chake. Tuchukulie pia mtu ambaye anaendesha biashara ya taxi. Unachukua shilingi 100 yake ya mafuta na bado umemwekea alipe shilingi 1,200, na 120,000. The same na hao wanaofanya mtandao wamewekewa karibia 400,000 na kitu. Sasa uoni moja kwa moja ni kwamba unaenda kumkandamiza huyu mtu mmoja katika kumpa hivyo vyanzo vyote vya mapato alipo yeye peke yake.
Labda wanaweza wakaona watu kwamba anakandamizwa.
Chanzo mbadala pale, nataka unijibu Mheshimiwa Waziri, mmepewa serikali na Watanzania pale wanakusikiliza. Zile rasilimali ni zipi? Kwa sababu unajua uendeshaji wa serikali ni ghali sana. Ndio maana hii bajeti utaona kwa asilimia kubwa ni matumizi ya kawaida.
Matumizi ya kawaida.
Alafu matumizi ya maendeleo kwa watu wanapigia kelele, lakini nchi ina jeshi, wanajeshi wako mipakani wanatakiwa walipwe, tunaona amani, tunaenda tunarudi. Uendeshaji wa serikali almost ni ghali. Ni eneo gani ambalo ungegusa ambalo litakupa fedha za uhakika? Kwa sababu kitu kama mafuta kwa siku Tanzania inatumia takribani lita milioni 10 za mafuta.
Yes.
Kwenye shilingi 100 100 pale kupiga mara milioni 10, yani mafuta peke yake unapata maokoto. Ni eneo gani Mheshimiwa Waziri wa Fedha
Eneo ambalo ningeliangalia ni eneo la investors, ningekula nao sahani moja.
ungelala nao saa moja, ungelala nao mbele?
Yes. Yaani kuwe na win-win. Lazima tungekuwa na win-win ile kwamba unapata na mimi napata, sio wewe unapata mimi napata kidogo.
Okay.
Lakini uchumi wetu wa Tanzania tunavyoangalia ni investor wanapata kingi kuliko serikali. Na alafu sasa hivi wameboreshewa tena mazingira.
Okay.
Kwa hiyo yani hapo tayari kuna shida.
Walter, hii shilingi 100 imeshawahi kuwekwa kama sio bunge la 9 la 10 la Mheshimiwa Makinda. Iliwekwa nakumbuka kwa ajili ya maji. Enzi zile za marehemu akina Mzee Mgimwa akisoma bajeti. Hatukusikia imeondolewa. Huwa labda kitaalamu iwekwe kwa tekniki kwamba tunaiweka hii shilingi 100, barabara ikishakamilika jamani tunaondoa, tunaondoa, tunaendelea maisha ya kawaida, ama ndio mambo ambavyo takiwa yawe. Lakini hilo utakuja kunijibu muda mchache ujao. Wacha tuvute shati hapa, tutakuja kuendelea mtazamaji kuangazia bajeti kuu ya serikali. Maisha mara baada ya bajeti yanakuwa vipi? Tunarudi.
Usikose kuangalia EATV saa 1 upate habari za kina na za uhakika kwa wakati zilizoandaliwa kwa weledi wa hali ya juu na waandishi wetu kutoka kila kona ya nchi.
Midoto Kadosho, Dennis Chisaka, Mariam Shabani.
Hadija Bagasha, Riva Nyeriga,
Naitwa Sita Tuma, runinga ya East Africa.
Bila kusahau Afrika Mashariki na kimataifa.
Tupendane, twende tukafanye kazi kwa maendeleo yetu.
Jionee habari kwa jicho tofauti. Tumedhamiria kukuhabarisha.
Naam, nikualike tena kwenye huu mjadala. Bado uko nami Samson Charles. Wageni wangu hapa studio ni Eric Zaverio, mwakilishi wa vijana, Walter Nguma, mchumi huyu, halikadhalika Esther Thomas, waziri kivuli wa fedha kutoka ACT Wazalendo. Nilikuuliza kuhusiana na lile swali la ile shilingi 100 pale iko kwa technique. Kuna shilingi 100 huko nyuma tunakumbuka iliwekwa, hatujai kusikia imeondolewa by the way.
Actually kwenye hii kodi ambayo tunaambiwa shilingi 100 ya barabara, mimi ninachojua ni kwamba sio kwamba ni kodi mpya, ila wameongeza shilingi 100 kwa sababu ukiangalia katika zile kodi 22 ambazo ziko kwenye upande wa mafuta, kuna kodi ambayo iko pale kwa ajili ya barabara za TANROADS na kuna ambayo iko kwa ajili ya barabara za TARURA. Kwa hiyo kwa mimi naweza nikasema kwamba ni kodi ambayo wameamua kuongeza kwenye ile ambayo tayari ipo. Sijui umenielewa. Kwa hiyo wameongeza pale. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba ni pesa ambayo imeongezwa, lakini sio kwamba ni kodi mpya ambayo wameianzisha.
Ipo.
Ipo.
Sawa.
Uwepo wake ipo, lakini sio kwamba imeanzishwa.
Kwa jicho lako, hii ndo kasoro kubwa ya budget.
Actually unajua upande wa mafuta inakuwa ni moja ya kasoro kubwa, kwa sababu ya kwamba kama nilivyosema pale awali kwamba unapogusa upande wa mafuta unagusa sekta nyingine zote za kiuchumi. Unagusa kwenye sekta ya kilimo, unagusa kwenye sekta ya madini, unagusa kwenye sekta za hata za usafirishaji, unagusa sekta za miundombinu na kadhalika. Sekta zote unakuwa umezigusa. Kwa hiyo tunategemea kwamba hata mkandarasi ambaye leo atapewa kazi ya barabara, maana yake ni kwamba gharama yake itapanda, kwa sababu kuna gharama ambayo tayari imekwisha kuongezeka kwenye upande wa mafuta. Lakini vile vile hata huyu mkulima, hata ukimwekea ruzuku kwenye mbolea, mwisho wa siku ni kwamba kuna gharama ambayo ataingia ya kuweza kusafirisha yale mazao kutoka shambani kuyapeleka sokoni. Kwa hiyo kuna gharama ambayo lazima itaongezeka kwenye kila eneo. Ukienda pale Kariakoo, ukaagiza mzigo Kariakoo upelekwe labda Mtwara, hata kama utauziwa bei ndogo huku, mwisho wa siku itasafirishwa hiyo bidhaa kupelekwa Mtwara. Na katika mantiki hiyo, maana yake ni kwamba itakapofika Kwa yule mtumiaji wa mwisho ndiye ambaye itabidi alipe ile gharama ya shilingi 100. Kwa hiyo katika maeneo hayo ni kwamba lazima gharama kwenye bidhaa zitaongezeka. Ndio maana nikasema mfumuko wa bei utakuwa bado haujapata suluhu, pengine tatizo likawa limeongezeka zaidi. Kwa hiyo ndio eneo ambalo unaona kwamba watu wengi wanalizungumzia zaidi. Lakini unakwenda kwa mfano kwenye upande wa saruji, tumeongeza kodi pale, kuna shilingi 1000 imeongezeka kwenye upande wa saruji, kwenye simenti. Sasa ukija kuangalia ni kwamba Tanzania hatuna mfumo ule wa kusema kwamba serikali ndio inayojenga nyumba and then wananchi wananunua. Ni mwananchi unapambana kwa shughuli zako, mwisho wa siku ndio unaenda kujenga. Kwa hiyo sasa ina maana kwamba kama umepandisha simenti gharama, maana yake ni kwamba moja kwa moja umepandisha gharama ya matofali. Kwa hiyo maana yake kwa sababu tofali lile litatengenezwa kupitia simenti, kwa hiyo gharama ya tofali itakuwa imeongezeka. Kwa hiyo maana yake kwamba gharama nzima kwa mfano kwenye ujenzi itaongezeka, kwa sababu hata nondo zitakazokuja kwa ajili ya kujenga hiyo nyumba zitasafirishwa na gharama kwenye mafuta tayari imekwisha kuongezeka. Ndio maana unaona kwamba watu wanakuambia kwamba ukigusa sekta ya mafuta umegusa maeneo yote. Maana yake ni kwamba hata bei ya kumsafirisha mtoto kutoka Dar es Salaam aende shuleni Kilimanjaro, gharama ya nauli itapanda kwa sababu kuna gharama ya mafuta imepanda. Kwa hiyo kila eneo litakuwa limeguswa kutokana na kwamba umegusa upande wa mafuta. Nikwambie leo dunia ilikuwa kwenye mfumuko wa bei kwa sababu gani? Ni mafuta. Kwa sababu ya vita ya Urusi na Ukraine ikapelekea bei ya mafuta kupanda juu. Kwa hiyo katika mantikio ni kwamba unapogusa upande wa mafuta kwa eneo lolote lile, lazima utakuwa umegusa kila nyanja ya kiuchumi, kila nyanja ya kijamii. Hata ile magari yanayokodishwa kwa ajili ya kubeba maharusi yatapanda gharama.
Kuna mmoja hapa kimoyomoyo amesema na hatutaoa. Sasa Eric, unaweza ukaniambia kwamba wabunge wakisema kwenye hii budget waondoe, waishauri serikali na bunge zima liazimie kuondoa shilingi 100 kwenye tozo ya mafuta, unadhani mambo yatakuwa fresh?
Mambo yatakuwa na haweni. Kwa sababu kwenye ufresh naona bado hatujafikia, bado kuna mambo mengi ambayo yako kwenye mpango mzuri, lakini bado hatujafikia.
Okay.
Lazima tujiulize sisi kama mimi, na lazima nizungumzie kwa upande wa vijana hapa, nawakilisha vijana. Vijana kwenye ishu ya kujiajiri bado ni ngumu kama tunavyoona. Lakini sasa hata serikali inajua kwamba maboresho ya sayansi na teknolojia huku kwenye TEHAMA kuna vijana wengi sana. Sasa kuna watu wanafanya biashara wamejiajiri, ila wanatumia mitandao kwa ajili ya kufanya nini? Kuboresha biashara zao. Na hiyo biashara wanalipa kodi, yaani inamaanisha wanalipa kodi serikalini. Lakini sasa ukiona kwamba ushuru mojawapo ambao sasa hivi umetengenezwa, tunakuja kwenye upande wa mitandao, kuna tozo ya matangazo, advertisement kwa ajili ya hao ma celebrity ambao wanatangaza biashara mtandaoni. Hiyo imewekwa ni chanzo cha mapato kwa ajili ya serikali. Lakini sasa kwenye ishu ya mapato lazima tujiulize, huyu mtu anafanya biashara, kuna kodi tayari ambayo hiyo kodi kiujumla inamuumiza, ila bado anaendelea kupambana nayo. Unamuongezea na njia ya kutangaza ili apate wateja, biashara yake inaendelea, tayari kuna hatua utakuwa umemkwamisha.
Uko na waziri kivuli wa fedha naona anafanya hivi. Wewe mbona unaunga mkono kila kitu kinachopingwa? Au kwa ni mpinzani waziri wa fedha?
Hapana.
Au ni uhalisia?
Ni uhalisia.
Kwa hiyo sisi malengo yetu kama vijana, hakuna Mtanzania ambaye hapendi kulipa kodi, kwa sababu tunajua hizi kodi, tozo nini ndo zinasababisha kuboresha na huduma nyingi ambazo tunazihitaji zipatikane. Lakini sasa tunakuja kwenye viwango vya hizi tozo. Je, vina urafiki na wale watoaji? Kwa sababu ukiangalia ajenda mojawapo kwenye hii bajeti, unaona kwamba serikali sasa hivi imetenga kama kiasi fulani ambacho ni kwa ajili ya kuhamasisha wananchi kudai risiti na wale wauzaji kutoa risiti. Sasa ukiona kwamba umefikia hatua kwamba mfanyabiashara na anayenunua unawatengea kama tuzo fulani kusudi kwamba bwana hiki kitu kifanyike, ujue kuna tatizo.
Na
Tatizo liko wapi?
labda Sam niongeze kitu.
Ndio.
Unajua duniani kote Hakuna mtu anayependa kulipa kodi.
Ndio.
Hakuna. Na hata ukisoma kwenye vitabu vitakatifu, watu ambao walikuwa wanajulikana zamani kwamba ni watoza ushuru walichukiwa na walionekana ni watu wa dhambi kweli kweli.
Ndio.
Mfano Zakayo.
Zakayo. Unaona? Lakini kuna umuhimu kwenye kulipa kodi, kwa sababu hakuna namna ambavyo taifa linaweza kusonga mbele au kupiga hatua pasipo kulipa kodi.
Linasonga.
Na ndio maana hata kwenye hivyo vitabu vitakatifu Yesu akasema ya Kaisari mpeni Kaisari, kwa sababu alijua kabisa kwamba kodi mtakayoitoa ndiyo ambayo itatengeneza barabara, ndio itatengeneza shule, ndio itatengeneza hospitali, ndio itakayoleta maji, ndio ambayo itakayoruzuku kwenye mbolea, ndio ambayo itawalipa wanajeshi, ndio ambayo italipa walimu, ndio ambayo itafanya kila kitu kwenye nchi.
Ya Kaisari.
Sasa unapo introduce, unapoleta kodi, lazima watu wanakasirika. Mimi ninachosema kwamba kulipa kodi sio vibaya. Lengo ni kwamba kodi ile inatumika kama ilivyokusudiwa, inatumika vile ilivyokusudiwa. Ikitumika kama vile ilivyokusudiwa, maana yake ni kwamba kwa wananchi ni excellent, haina shida.
Kabisa.
Na ndio maana tunasemaje, leo hii tunazungumza malalamiko makubwa kwenye nchi. Kwa mfano kwenye masuala ya tehama, ukienda Kenya wametenga takribani zaidi ya bilioni 15 kwa ajili ya kushughulika na mifumo ya tehama. Bilioni 15 kwa pesa ya sio pesa ya Kitanzania, pesa ya Kenya, kwa ajili ya kushughulika na tehama. Lakini hapa tumeambiwa kwamba serikali imejipanga kuweza kuona kwamba inahakikisha mifumo yote ya tehama inakaa vizuri na ule mfumo wa Tanzania kidigitali. Lakini je, tumetenga kiasi gani kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mifumo hiyo inakaa sawasawa? Tunao wataalamu wa kutosha? Hao wataalamu tunawatumia vipi? Tunatengeneza lile mkonga wa taifa nadhani. Sasa lazima tuhakikishe kwamba tunakuwa na mifumo ambayo itatusaidia hizi fedha zinazokusanywa, hii shilingi 100 100, hii shilingi 20 20 inayokusanywa katika kodi iweze ikafika sehemu inayohusika na ikatumika vile ambavyo inatakiwa. Leo hii tunazungumza habari ya kuanzisha mifumo ya umwagiliaji zaidi ya 100 nchi nzima. Sawa, lakini je, utaratibu na mfumo wa kuweza kusimamia hayo yote umewekwa vizuri? Kwa sababu isije ikawa ni kwamba tunakusanya fedha alafu tunamwamini mtu mmoja, tunamwambia kaa na fedha hizi, kafanya hiki ambacho nataka kukifanya. Mwisho wa siku CAG akipita huko ni kilio. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo yanabidi yatizamwe kwa ajili ya kuweza kuona kwamba hii kodi inayokusanywa inatumika vile ambavyo inatakiwa, lakini pia kuweza kuyatazama yale maeneo ya muhimu katika uchumi wa taifa letu, kuyatizama kwa jicho la kiuchumi na kuweza kuona kwamba ni namna gani tunaweza tukayatumia hayo maeneo katika kuweza kuona kwamba tunajenga uchumi wa taifa pasipo kumuumiza Mtanzania mwenyewe. Tunazungumzia sekta ya utalii sasa hivi. Unazungumza sekta ya utalii ambayo unaambiwa kwamba watalii wamezidi kuongezeka, mpaka Mheshimiwa Rais anasema jamani, jengeni mahoteli kwa sababu watalii watakuja hapa watakosa pa kulala. Sasa ni vizuri kuhakikisha kwamba unakuwa na mfumo mzuri wa kuweza kuhakikisha kwamba ile kodi inayokusanywa au mapato yanayopatikana kupitia sekta ya utalii yanafika kwenye eneo husika na yanaenda kutumika kwa ajili ya maendeleo ya nchi. Maana yake ni kwamba ukija kuangalia ripoti ya CAG inakuambia kwamba kuna mifumo ambayo inatumika kwa mfano kwenye upande wa ukusanyaji wa mapato wa sekta ya utalii wa mwaka 95. Hivi kweli utumie mfumo wa mwaka 95 mwaka 2023 kwenye kukusanya mapato? Ukikutana na wajanja wanaoelewa hiyo mifumo unapigwa. Kwa hiyo ni vizuri kuweza kuona kwamba kama ni sekta ya madini, uangalie kwamba katika sekta ya madini ni namna gani ambavyo tunapata mapato ya kutosha.
Haraka sana.
Leo hii ni aibu kukuta katika nchi ambayo kuna tunachimba madini ya dhahabu lakini hatuna reserve ya dhahabu. Ni kitu cha hatari kwamba sasa hivi ndio tunafikiria kuanza kuwa na hazina gold reserve sasa hivi. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni namna gani ambavyo vitu vingine tulichelewa, na ndivyo ambavyo vinatupelekea sisi kuwa katika wakati mgumu kiuchumi. Wewe unaenda kuwa na reserve ya dola.
Asante wote.
Dola haiwezi ikakupa mustakabali wa uchumi wa taifa lako, kwa sababu ikitokea mushkeli wa aina yoyote kwenye dola, maanake ni kwamba ndio shida inayotokea, ndio unachokiona hivi sasa.
Kwamba dola unaambiwa kwamba imepungua, kwa hiyo gharama zinaongezeka, kila kitu kwa sababu tunatumia dola. Lakini huyo mwenye dola mwenyewe yeye hana, yeye asilimia kubwa ana gold reserve.
Sawa sawa. Na umenikumbusha siku moja nilikuwa na dola nikaiweka miezi mitatu minne tano sita, nikaenda kuambiwa ina namba ngapi? Ah, inakaribia ku expire. Nikaenda kuchange haraka haraka. Muda mchache ujao tunakuja kumalizia malizia huu mjadala, endelea kuwa nasi.
Usikose kuangalia EATV saa 1 upate habari za kina na za uhakika kwa wakati zilizoandaliwa kwa weledi wa hali ya juu na waandishi wetu kutoka kila kona ya nchi.
Midoto Kadoshi, Dennis Chisaka,
Hadija Bagasha, Riva Nyeriga,
Mariam Shabani. Naitwa Sita Tuma, runinga ya East Africa.
Bila kusahau Afrika Mashariki na kimataifa.
Tupendane, twende tukafanye kazi kwa maendeleo yetu.
Jionee habari kwa jicho tofauti. Tumedhamiria kukuhabarisha.
Naam, karibu tena kwenye mjadala. Mimi ni Samson Charles, tukimalizia tukiangazia maisha baada ya bajeti yatakuwa vipi. Nianze na Mheshimiwa Waziri Kivuli wa Fedha. Sasa tuangazie nini maisha baada ya bajeti, wabunge watufikirieje? Tunajua wanawakilisha zaidi ya majimbo karibia 360 huko. Wafikirie nini sasa wakati wanajadili bajeti wiki hii tunazungumza inapitishwa?
Kimsingi ambacho nataka zaidi kusisitiza ni wabunge waweze kuangalia hali ya kiuchumi ya Watanzania na hasa hasa kwenye masuala ya hifadhi ya jamii. Kwa sababu tukiangalia hata hii bajeti ya 2023/24 hatujaona kipengele ambacho kinaenda kuweza kutengeneza hifadhi ya jamii. Na nikizungumzia hifadhi ya jamii namaanisha ile 10% ya mapato ya halmashauri, na vile vile namaanisha bima ya afya, na vile vile namaanisha mustakabali mzima wa Watanzania kuweza kuwa na mahali salama pa kuweza kuwapatia wao kipato endapo watastaafu na endapo watakuwa na shida yoyote ya kiuchumi. Kwa hiyo nipende pia kuwasisitiza wabunge waweze kulifikiria hili jambo, kwa sababu bila kuwa na jamii ambayo imekuwa tunasema imehifadhiwa, itakuwa tatizo pia kwenye uchumi. Kwa hiyo tunasisitiza ile 10% ya mapato ya halmashauri iweze kupelekwa kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii badala ya kupelekwa benki. Kwa sababu hapa kama mlisikia kwamba zile fedha ambazo zinalenga kuwasaidia wakina mama na vijana kuweza kupata mitaji na kuweza kuwainua kiuchumi inapelekwa benki. Kwa hiyo kwamba Watanzania wale vijana na wakina mama wakitaka ile pesa waende kuichukua benki. Lakini tunasahau hawa mabenki wanatengeneza faida kutokana na zile fedha. Ila sisi tukasema hizi fedha zipelekwe kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii. Kijana aweze kupata ile fedha kwa kuomba mkopo ambao utakuwa ni nafuu kwake, ikiwezekana usiwe na riba kwa sababu ndo lengo la kumwezesha, na pia aweze kupata fedha ya kumwezesha yeye kuwa kwenye bima ya afya moja kwa moja. Na pia vile vile itamsaidia yeye kupata hifadhi ya baadaye, yani akiba ya baadaye endapo akistaafu au endapo atakuwa na uhitaji wa zile pesa. Kwa hiyo ningesisitiza pia kwenye huu mchakato wa kwenda kupitisha hii budget, bunge liweze kufikiria hilo. Hizi fedha ziweze kupelekwa kwenye hifadhi ya jamii ili wanawake na vijana waweze kuipata kwa urahisi na kwa unafuu na waweze kufaidika nayo kama nilivyoelezea. Na vile vile wakumbuke kutenga mapato 2.5% ya mapato yote ya taifa kuweza kuwezesha haya masuala ya hifadhi ya jamii, kwa sababu jamii iliyohifadhiwa ni jamii inayoenda kutengeneza uchumi bora.
Asante sana. Asante. Eric, kama mwakilishi wa vijana, tunamalizia maeneo muhimu ya kuzingatia.
Naam. Eneo muhimu kwanza la kuzingatia tunavyoenda kuanza hii bajeti mpya, hatuwezi kuanza mambo mapya bila kutafakari ya nyuma. Tunavyotafakari ya nyuma ni kwamba sisi kama vijana, sehemu ya Watanzania, bado tumeona serikali imetukwamisha kwenye dhana ya uwajibikaji. Kwa nini nazungumza hivi? Bajeti inayoisha, fedha zilitengwa zikawa zimeelekezwa kwenye miradi tofauti ya maendeleo. Lakini kwa taarifa ya CAG Kila mtu hawezi kusimulia kwa sababu zile pesa hazijafika kwenye maeneo muhimu kabisa ambayo ndo ilikuwa kusudi yake. Sasa wabunge ambao ni wawakilishi wetu kama wananchi wakajadili bajeti inayofuata bila kwanza kufanya tathmini. Je, hii tuliyoimaliza ilifikia lengo tulilokuwa tumelikusudia? Je, kuna ufanisi ulionekana? Unaona, huo mjadala ndio ulikuwepo. Sasa bunge liliendelea kujadili bajeti za wizara tofauti ili kutengeneza bajeti kuu ambayo tunaijadili sasa hivi, na kutuahidi kwamba mwezi Novemba ndo watarudi kwenye kushughulikia hayo mambo ambayo yalijitokeza katikati hapa kwa mujibu wa taarifa ya CAG.
Okay. Sawa, asante sana.
Sasa hiyo sawa.
Haya. Wote naye tukimalizia kwako, wabunge wafahamu nini endapo wataipitisha hii bajeti labda kama ilivyo, ama kama kuna vitu wataongeza, kwa sababu wakimaliza hapo watarudi kwa wapiga kura wao 2025 tu, hapo sio mbali. Wataenda.
Ambacho wabunge wanapaswa kufahamu, Sam, cha kwanza ni kwamba maisha ya Watanzania ni magumu. Maisha ya Watanzania ni magumu, hususan vijana. Maisha ni magumu kutokana na kwamba hakuna ajira. Vijana wengi hawana ajira. Yani kukutana na vijana ambao wana uwezo wa kula milo mitatu kwa siku sasa hivi Tanzania ni wachache sana. Tunazungumza ile kitaalam kabisa. Yani tukiondokana na siasa, yani vijana wengi wa Tanzania maisha ni magumu sana. Na mazingira ya vijana wa Tanzania kutoboa kiuchumi, ile tunazungumza ile lugha yetu, kutoboa kiuchumi ni ngumu sana, ni magumu sana. Kwa hiyo watakapokuwa wanajadili na kuweka mipango yao juu ya masuala ya maendeleo ya taifa hili, wajaribu kumwangalia kijana wa Tanzania wa leo, kwa sababu wasipozingatia hilo, tunatengeneza taifa la ajabu sana kwa kipindi kifupi kijacho. Kwa sababu hata maeneo ambayo vijana wengi wa Tanzania sasa hivi wamejishikiza kwa shughuli mbalimbali, ifikapo mwaka 2035 miongoni mwa hao vijana asilimia kubwa watakuwa hawawezi kuendesha hizo biashara wala hizo shughuli za kiujasiriamali, kutokana na kwamba kutokana na mifumo na namna ambavyo mazingira yao yalivyo magumu. Kwa hiyo ni vizuri kuweza kuona kwamba kama tunataka kumsaidia kijana wa Tanzania, tuanze naye kuanzia akiwa kule shuleni. Yaani kijana anasoma pale chuo cha Sokoine, anatoka pale SUA, asitoke umwambie aje huku wajiunge kikundi ili waanze kujiajiri. Watoke kule wakiwa wanafahamu kwamba kuna kitu fulani tunafanya, kwamba kama tuna ile fedha ambayo tunatenga kwa ajili ya vijana, akina mama na walemavu, tuone kwamba namna gani ambavyo tunaiconnect moja kwa moja na vijana wa Tanzania. Hao wanaokwenda VETA, tunafahamu kwamba wanakwenda VETA, wanajifunza masuala ya mechanics, wanajifunza masuala ya umeme, wanajifunza masuala mbalimbali. Hebu tuone kwamba namna gani ya kuweza, kwa sababu tumeanza na vyuo karibia vitatu, tuone namna ya kuweza kuwatengeneza katika makundi ya watu 10 10, ili mpaka inafikia ile siku ya wao kuondoka kule chuoni wawe tayari wameshaweza kujisimamia, na hivyo wanapotoka pale wanajua kabisa kwamba tunafanya kitu fulani. Lakini sio tusubiri watoke kule VETA and then akutane na mkurugenzi wa halmashauri amwambie nendeni mkajitengeneze watu 10, muandike proposal ndio muilete huku. Sasa mwingine ameenda Mtwara, mwingine ameenda Mbeya, mwingine ameenda Songea, mpaka waanze kuitana, waanze kukubaliana kwamba tufanye kitu fulani, itakuwa kwa kweli ni jambo ambalo linakuwa ni gumu sana. Kwa hiyo katika hilo ni vizuri kuendelea, lakini nipongeze serikali kwa kuja na hili swala la kuendelea kuboresha PPP, ushirikiano kati ya sekta binafsi na serikali. Hiyo itasaidia kwa kiwango kikubwa kuweza kuongeza mzunguko wa fedha katika nchi yetu, na pia itasaidia kuifanya sekta binafsi kuendelea kukua na hivyo kuendelea kutoa ajira nyingi kwa Watanzania.
Walter Nguma, asante sana. Vijana wamesema ujengewe sanamu kwenye moja ya majengo hapa mjini. Asante sana kwa muda wako.
Asante sana sana.
Nakushukuru sana Eric Joseph Zaverio. Umekaa na mtu mzito hapo.
Asante sana.
Huyu ni Mheshimiwa Waziri.
Kabisa kabisa.
Waziri wa kivuli wa fedha. Asante sana.
Leo aondoki patupu leo.
Leo ndo kipango. Esther, asante sana kwa muda wako. Utagombea mwakani? Umekaa kama. Asante. Mtazamaji, hatuna la ziada kwa yote ambayo tumeyajadili siku ya leo, tukiangazia bajeti 2023/24 katika maeneo muhimu ya kugusia ili kuboresha maisha ya wananchi. Mimi ni Samson Charles, Na kusiendelea kufuatilia vipindi bomba na makini hapa EATV, na kwa muda huu nakuambia baki salama